Karibu sana mtazamaji AGREY Media ujipatie habari kemkem za jili ndani na nje ya mipaka Tanzania, ikiwa ni michezo, bila kusahau pande zima za burudani, ila bila kusahau pia pande zima za siasa. On to the next one. Leo hii kuna swala zima la kiburudani na tua vema pale kwenye lebo ya Too Much Money ambayo inamilikiwa na watu kadhaa ikiwemo hata Vunja Bei, naye pia ameweza kuweka mkono wake pale ili mradi tu vijana waweze kupata chochote katika tasnia zao za mziki wa burudani. Basi Whozu naye pia ameweza kuwa na taarifa kubwa sana, amepeleka barua yake kubwa sana kuelekea pale Too Much Money. Nataka kujua ni barua gani ambayo amepeleka Too Much Money, basi baki nasi mwanzo hadi mwisho wa AGREY Media ili kuweza kujipatia taarifa hii ya Whozu ambaye ameweza kupeleka barua pale Too Much Money na kuweza kuandika maneno kadhaa ya kuweza kuwaarifu Too Much Money kwamba yeye anafanya nini na anaelekea wapi na anataka kufanya nini. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, like na comment YouTube channel yako pendwa AGREY Media ili uweze kuangazia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka Tanzania. Nitarudi mara baada kwa muda mfupi, ila nikirejea moja kwa moja na kumzungumzia bwana mkubwa Whozu na Too Much Money wamefikia wapi hadi hivi sasa. Kama wewe ni mjanja basi endelea kusubscribe na kulike na comment YouTube channel yako pendwa AGREY Media ili uweze kujipatia habari ukiwa mtu wa kwanza kabisa unahabarishwa kutoka hapa hapa AGREY Media kupitia AGREY Media. Basi na mimi nakupikia zile habari ambazo nazipenda ikiwa burudani, sanaa, bila kusahau pande zima za michezo. Basi mimi nitapita nazo moja kwa moja bila kede, bila yana yoyote. Lakini leo hii on to the next one imeweza kutua pale katika lebo ya Too Much Money ambapo ilikuwa na mmiliki kijana mkubwa Whozu ambaye toka ameanza na Huendi Mbinguni basi alikuwa chini ya Too Much Money, lakini hapo jana ameweza kutuma barua yake kubwa sana kuelekea Too Much Money akiweza kuarifu taarifa kubwa sana inayohusu Too Much Money, huku akisema kwamba anawashukuru sana kwa kumlea kipindi akiwa mtoto, lakini anachotambua ni kitu kimoja tu, hata ukizaliwa basi kuna wakati unafika wazazi wako wanakutengea chumba chako cha kulala ili watoto wenzako wengine waweze kutengenezwa, lakini kwa yeye ameona ni muda sahihi na yeye kuondoka, kwa sababu toka ameletwa pale ametambaa amekaa, lakini mwisho wa siku ameweza kutembea, basi hivi sasa ameweza kuliona jua, yeye naye pia anahitaji kwenda kuchukua malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo anawashukuru sana viongozi wa Too Much Money ikiongozwa na Fred Vunjabei, lakini pia na jamaa mmoja hivi mshikaji wake Fred Vunjabei, na pia akiweza kumshika mkono sana Whozu toka ameanza kwenye Uende Mbinguni, Vavayo, lakini pia ngoma kadhaa ambayo ameweza kuzipiga Whozu katika lebo hiyo ya Too Much Money, basi naye pia ameona inatosha kuweza kulindima katika mikono hiyo ya Too Much Money, akiweza kuwa amesema yeye anawapa nafasi wa vijana wengine kuweza kunolewa pale Too Much Money ili kuja kutengenezwa kina Whozu wengine, lakini yeye pia anajiandaa ipasavyo kuweza kuishi maisha mapya kama solo artist na kuweza kuandaa watu wengine ambao wanafanana na yeye, kwa sababu yeye amepita kwenye mikono mizuri ya mikono ya watu ambao waliheshimu kipaji chake na kuweza kumpaisha na kuweza kujulikana Tanzania nzima, lakini pia kimataifa. Ukizungumza Whozu basi ni msanii ambaye alifika na midundo ya kipekee yake kabisa toka ameanza kuimba muziki. Maybe kuna wakati alikuwa anaonekana kama anafanya comedy ya muziki, lakini baadaye watu wakamuelewa bwana namna ambavyo anafanya muziki wake. Lakini hapo jana ameweza kuaga rasmi kuweza kuondoka Too Much Money na kuweza kujitegemea kama solo artist. Itakumbukwa pia sana Too Much Money hao ni watu ambao waweza kumsimamia Baddest 47, lakini baadaye waliweza kuachana naye. Kwanza kaona Too Much Money ni lebo ambayo imeweza kuwashika mkono wasanii wengi sana kupiga hatua kwenda mbele, lakini pia kupiga hatua kuweza kufanya ngoma zao ziweze kusikika. Lakini kwa Whozu baada ya kupita miaka mingi sana ameona inatosha kwa hivi sasa yeye kuweza kujitegemea kama solo artist, lakini pia kuweza kutafuta malisho sehemu nyingine kama solo artist. Kumbuka bwana Whozu yeye bwana bado anatoka na bidada mkubwa wenye mwito Tanzania Sweetheart Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 hadi hivi sasa bwana bado anaishi naye geto lake moja, lakini naye Wema Sepetu tuna story naye moja hivi ambayo amezua gumzo weekend hii, kile ambacho kinamsibu kwa hivi sasa. Kwa hiyo utakuta hatua pale pale kwenye familia moja ya Whozu pamoja na Wema ili tuweze kujua kinaga ubaga nini ambacho kinatokea katika Wema Sepetu. Lakini kwa Whozu tuishie hapa bwana Whozu, tutakuja kupata taarifa bwana, maana baada ya kuachana na Too Much Money anaelekea sehemu gani, lakini kwa sababu kwenye hii barua bado hajaisema wapi anaelekea au anabaki kuwa solo artist kama alivyokuwa hapo mwanzo.
Kabla hajaanza kulindima kwenye swala zima la burudani na muziki. Basi mimi kwa leo naishi hapa, usahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.